Zitakuja zama Muislamu hatojali anachokusanya. Hichi unachokusanya kwenye njia haramu unakwenda nacho kaburini, hakikuachi. Dhulma unakwenda nayo. Kama unavyokwenda na mazuri ndivyo utakavyokwenda na dhulma. Kisha akasema washarafuhum mataahu. Kitu cha pili Mtume akasema, na hao watu wanaokuja heshima yao itakuwa ni kile mtu alichomiliki. Wallahi, maneno ya sawa sawa. Kama huna maisha mazuri yanayoheshimika, wewe huna thamani. Lazima una gari, ndio. Lazima una nyumba nzuri, ndio. Mke mzuri, ndio. Shamba zuri, ndio. Sasa bwana fulani huyo. Sio dini, uwe na maisha mazuri. Watu wa zama hizo wataheshimiana kutokana na vile wanavyomiliki. Kisha akasema wadinuhum dananirahum wa dirhamahum, na dini yao watu wa zama hizo wanazokuja itakuwa ni pesa. Yani kunako pesa usimwambie habari ya dini, yani nataka pesa. Mwambie shekhe, mbona unachukua riba ndugu yangu? Tutaishije bila riba shekhe? Maisha yako wapi? Sawa, haina shida. Shekhe, mbona nasikia hili jambo umesema ni uongo? Shekhe, biashara bila kusema uongo utapata nini? Ndio maisha yetu hayo shekhe. Shekhe, unashangaa wewe hujui. Kweli najua, lakini unadhani hili pato unalokusanya kwenye njia ya haramu mbele ya Allah, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Sawa, utakusanya, alafu baada ya kukusanya, nataka niwe na gari, haya kushapata gari, nataka na nyumba, haya kushapata nyumba. Hal matau alhayati dunya ila qalil, starehe ya dunia ni kidogo tu. Lazima uhesabu nafsi yako, uiziwie isiingie kwa yale yasiyofaa. Kisha Mtume sallam akasema neno la mwisho, wa qiblatuhum nisau, na mwelekeo wa hao wanaokuja itakuwa ni wake zao. Mimi namfahamu mtu mke wake ni mlevi, na alishamwambia usiponiletea bia hapa naenda kunywa bana, nitacheza na mziki. Anaambia usiponiletea bia hapa nyumbani nitakwenda kunywea baa na nitakatika huko. Wallahi wa billahi wa tallahi. Baba yako amekufa, umesahau. Mama yako amekufa, umesahau. Hata mke huyo atakufa. Unakwenda motoni, mtu unaosali unajiona hivi unakwenda motoni. Sheikh, mimi nifanyeje? Tuna watoto watano Sheikh, sifanye hivi itakuwaje? Ndio maana mimi nikisemaga mjinga, wanasema sheikh akiwa kwenye mimbari anatukana. Naambia sasa shekhe, ina maana hujapata suluhisho? Sheikh, mimi nikifikiria wanangu, naona tumwachie Mungu tu. Ndio ya kumwachia Mungu hayo. Yaani wewe unanunua bia unaleta nyumbani, mkeo anakunywa na usiku unamuingilia amelewa. Shenzi wewe, pumbavu, mjinga. Wa nini unakaa naye sasa huyu? Wa nini? Akusaidie nini? Kesho utakuwa kaburini, tuambie Mungu wako nini? Uionee huruma nafsi yako. Unapenda nini wewe? Unampenda shetani? Mwana akasema tazama nafsi yako. Nimetanguliza.